Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia na karibu sana kwenye mjadala hapa Hoja Mezani, tuweze kuangalia mjadala ambao tuko nao hapa na ni kuhusiana na fursa ambazo zinatokana na bonde la mto Nile. Ikiwa leo pia unafanyika mkutano wa 16 wa kujadili fursa ambazo zinatokana na mto Nile ambao unafanyika hapa nchini Tanzania, nchi ambazo mto Nile unapita, na tunafahamu kwamba mto Nile ni mto mrefu kuliko yote duniani ukiwa na urefu wa kilomita zaidi ya 6,600. Na mto huu taarifa zinaeleza kwamba chanzo chake kikuu ni kutoka katika ziwa Victoria. Mto ambao unanufaisha nchi kama vile Misri yenyewe ambapo asilimia kubwa ipo katika nchi hiyo, lakini pia Ethiopia, Sudan, Sudan Kusini, Rwanda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kenya, Uganda na Tanzania yenyewe. Na bonde la mto Nile ama Nile Basin, Nile River Initiative ilianzishwa mwaka 1999 ikiwa imeanzishwa hapa Tanzania kwa ajili ya ushirikiano wa hizi nchi kuona namna ambavyo wanaweza kushirikiana na kuweza kunufaika vilivyo na mto Nile. Tunafahamu pia Ethiopia wametengeneza bwawa la kufua umeme ambalo linatoa maji yake kwenye mto Nile, bwawa ambalo linatengeneza ama linazalisha umeme megawati zaidi ya 6,000 na ukikamilika utakuwa ndio mradi mkubwa wa kuzalisha umeme barani Afrika. Ni miongoni tu mwa namna ambavyo nchi hizi zinanufaika licha ya kwamba jambo hili limekuwa na migogoro ya hapa na pale, lakini hizi nchi nyingine pia zimekuwa zikinufaika vipi na bonde la mto Nile, ikiwemo Tanzania yenyewe ambapo ziwa Victoria inatajwa kwamba ndio chanzo cha mto huu Nile. Ipo Blue Nile ambayo ni maji yale ya blue, lakini pia White Nile maji yale meupe. Tutazungumza zaidi hapa na studioni tuko na Ibrahim Rahbi, mchambuzi wa masuala ya kimataifa, lakini pia tutakuwa na wachangiaji wengine kwenye mjadala huu ambao tutazungumza nao kwa njia ya mtandao kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Misri ambapo tutakuwa na mchambuzi wa masuala haya kimataifa Saidi Mikongo ambaye ni Mtanzania ambaye anaishi nchini Misri. Tutazungumza pia na Emmanuel Igunza, mwandishi wa habari akiwa Ethiopia ambaye pia amekuwa akiripoti taarifa mbalimbali katika ukanda huu wa pembe ya Afrika. Lakini kwa sasa tunaye Ibrahim Rahbi hapa studioni. Karibu sana Ibrahim Rahbi.
Shukran sana. Naam.
Leo unafanyika mkutano wa 16 hapa kujadili kuhusiana na hizi fursa, lakini mto Nile na fursa ambazo zinapatikana, unaweza kulizungumziaje hili?
Ya, ni mkutano wa 16. Ya fursa binafsi naona bado hazijafika kwa kiwango kile ambacho kinatakiwa kwa sababu ukiangalia nchi za ambazo zimepitiwa na mto Nile, naweza kusema nchi zote za maziwa makuu mto Nile umepita na pamoja na nchi za kaskazini mwa Afrika. Lakini tuangalie wapi walipofaidika zaidi na fursa hizi. Mi naona kaskazini wamefaidika kuliko nchi ambazo za maziwa makuu ambao ni asili ya White Nile ilipoanzia, kwa sababu mto Nile wenyewe ambao mkubwa ambao ni White unachangia asilimia 80 ya maji yote ambayo yanapatikana katika mto Nile. Lakini ukiondoa Uganda ambako ndio unakoanzia kabisa kutoka ziwa Victoria kwenda Jinja, Uganda ndio nchi pekee katika nchi za maziwa makuu ambazo kwanza zina bwawa la kuzalisha umeme lakini nchi zingine zote hazina. Unaenda kupata Sudan ana mabwawa matatu ambayo yamepita kwenye mto Nile, na Misri ukiingia kuanzia pale Lake Nasser wameweka bwawa la Aswan ambalo linazalisha umeme. Kwa hiyo kwa fursa ya kwanza ambayo inaweza kusema labda tumefaidika vipi, labda kwenye kuzalisha umeme, ukitoa Uganda hakuna tena nchi nyingine hapa imefaidika kwa hilo swala. Lakini ukija kwenye upande wa fursa ya pili, labda uvuvi, kwa kiwango gani? Si kwa kiwango hicho, hatuna huo uvuvi kwenye ziwa hili. Lakini pia kwenye kilimo, Misri, Sudan inafaidika vizuri sana kwenye kilimo kupitia mto Nile na kwa huduma za maji, kugawa maji kwenye vyanzo vingine. Lakini kwa nchi za maziwa makuu bado naona fursa ni ndogo sana na hazijafaidika kwa kiwango ambacho ilitakiwa zifaidike, kwa sababu kuwa wao ndio Sosi hasa ya huo mto White Nile wenyewe, kwa sababu vyanzo vyake viko Ziwa Victoria, lakini pia Ziwa Albert linamwaga maji pia kupeleka mto Nile. Kwa hiyo lakini kwa fursa za kufaidika ni chache sana bado kwa kiwango ambacho tunatakiwa tufaidike nazo, ziko chini.
Unadhani hilo ni kwa nini hasa katika hizi nchi ambazo hazijanufaika bado na ziwa hili, mto Nile?
Mikataba ya awali, unajua kuna mikataba mingi sana ya kwanza ya kuhusu Nile. Misri walianza kuona faida ya maji ya Nile tangu miaka ya 1800 na kitu huko nyuma sana. Na kwa sababu walifahamu kuwa haya maji hayatoki kwetu, yanatoka mbali sana na vyanzo vingi sana, na kwa sababu ni ya Misri ya ushawishi wake kwa madola makubwa na mataifa makubwa wakati huo, walijitengenezea mazingira mazuri hasa ya kuhakikisha kuwa wanalinda maji kuwafikia wao, na ndio maana kukawa kuna mikataba mingi sana ambayo ilikuwa ikiwalinda wao na kufaidika na uwepo wa ziwa, uwepo wa Nile yenyewe. Utakumbuka hata sisi wakati tunajaribu kuvuta maji ya Ziwa Victoria wakati ule wa awamu ya Rais Kikwete, nadhani tulifanya mivutano ilikuwepo na Misri, ilionekana labda kina cha maji kitashuka kwa sababu mkigawa maji sana, lakini ukiangalia hata mikataba yenyewe ilikuwa ni mikataba ya zamani sana, haikuwa mikataba ya karibuni, ilikuwa ni ya mbali, lakini tukajitahidi kwenda nayo vile vile. Kwa hiyo nchi nyingi hazikufaidika naweza kusema na maji yao ya mto Nile, kwa sababu wakati mwingine zinabanwa na mikataba ya kimataifa ambayo zilisaini zamani bila kufikiria au bila kuwaza kuwa huenda mbele tukahitaji vitu kama hivi au kuvitumia. Sasa mnapokuja kutaka kuvitumia ndio mnakutana na mikataba kama hiyo, na ndio maana unaona kuna ugomvi mkubwa wa hivi sasa Ethiopia, Sudan na Misri. Ni kwa sababu ya mikataba hiyo ambayo ilikuwepo zamani kuwa inakubana kutumia rasilimali hata ambayo kiasili ni ya kwako. Manake kuna mikataba ambayo ya kimataifa ambayo kuwa lazima muipitie ikiwa ile rasilimali inatoka inamuhusu na mwenzako nje. Kuna mikataba inatakiwa kupitia, lakini hiyo mikataba imekaaje? Inakufaidisha kiasi gani kuwa wewe? Je, imempa favor sana mwenzako au imekuminya wewe? Kwa hiyo mikataba ya Nile sana ilikuwa imezipa nafasi nzuri nchi za kaskazini kuliko nchi za maziwa makuu, na ndio maana unaona kuwa zikaendelea sana, na ndio maana hivi sasa nchi za maziwa makuu zinapojaribu sasa kuanza kuziona fursa na kutaka kuzitumia, kelele zinakuwa nyingi na kubwa. Kwa nini mnataka kufanya hivi? Yani inaonekana kuwa wao wataathirika zaidi, lakini wanasahau kuwa hawa walifaidika nini na hiki kilichokuwepo kwa miaka yote.
Haya bana, hiyo ndo Blue Nile eh? Lakini tumeambiwa kwamba kuna White Nile Eh?
na Blue Nile.
Hebu tupe tofauti yake.
White Nile ni Nile ambayo inaanzia hapa Ziwa Victoria na inapita Jinja na inakwenda mpaka Juba. Katika miji ambayo inapita Juba, inapita Omdurman na Khartoum, lakini inakwenda Misri, inaingia Aswan, inapita Cairo kabisa katikati ya jiji, lakini pia inakwenda mpaka Alexandria, inamwaga maji kwenye ziwa, kwenye bahari ya Mediterranean. Hii White Nile kiasili inaonekana kuwa ni kutoka kwetu Ziwa Victoria mpaka Khartoum. Hii ni White Nile. Blue Nile inaanzia Lake Tana, Ethiopia. Kutoka Lake Tana inakuja mpaka kwenye mkoa wa mwisho wa Ethiopia ambapo ulijengwa bwawa kubwa la Benishangul Gumuz. Pale ndio kumejengwa mradi mkubwa ule wa GERD ambao ndio una mgogoro hivi sasa wa umeme, mradi mkubwa sana uliopo pale. Na kutoka pale unakwenda mpaka Khartoum. Khartoum ndio zinapokutana mito miwili, Blue Nile na White Nile zinapokutana. Huu mto wa Blue Nile wenyewe unachangia asilimia 20 tu ya maji yoyote yaliyopo katika Nile yote. Na huu White ndio kubwa, yani mkubwa ambao unachangia asilimia 80 ya maji yote yanayoshuka. Kwa hiyo ukisema Blue Nile ni mto ambao unagusa nchi tatu tu.
White Nile ndio kama ndio hiyo picha ambayo imetoka hapo.
Kabisa. Ukisema Blue Nile ni mto ambao unagusa nchi tatu tu. Una source yake ni Lake Tana Ethiopia, ambapo unaingia Sudan na unaingia Misri. Lakini ukisema White Nile ndio unakuja sasa kuchukua nchi saba zote za maziwa makuu, tukiwemo sisi na Rwanda huko wote mpaka inapokuja kuingia South Sudan na kwingine. Hiyo ni White Nile inakuwa. Kwa hiyo tofauti ya White Nile na Blue Nile ni kuwa White Nile inagusa nchi saba, lakini Blue Nile inagusa nchi tatu.
Umezungumza kuhusiana na kunufaika kwa kupitia mto Nile, lakini tumeona Ethiopia ambao wametengeneza bwawa kubwa kabisa la kufua umeme. Wenzetu watakuwa mbali sana baada ya kukamilika, maanake megawati 6,000, zaidi ya 6,000 sio mchezo. Lakini Wamepata shida sana kukamilisha huu mradi na umekuwa na mgogoro mkubwa sana, na watu walikuwa na wasiwasi pia pengine ingetokea vita kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Inaonekana sasa kwamba ukitaka kutumia vizuri huu mto kunakuwa na changamoto ambazo unazipata, sio?
Ndio hizo changamoto kubwa sana ni mikataba ambayo ilikuwa inawabana sana kwa sababu Ethiopia, nusu ya Waethiopia walikuwa na shida sana ya umeme. Na mradi huu ulianzishwa mwaka 2011 na Meles Zenawi aliyokuwa wakati ule akafikiria, na si mradi wa kwanza kwa Ethiopia. Tekeze kule kwenye chanzo ambacho pia kinamwaga Lake Tana, kuna bwawa kubwa la Tekeze ambao pia linahusika na Nile pia moja kwa moja kutokea Ethiopia. Lakini huu mradi ilikuwa ni mradi ambao Ethiopia walisema kama uti wa mgongo. Unajua nchi ya Ethiopia ni nchi yenye jangwa kubwa, eneo kubwa lina jangwa, na ni nchi ambayo imekuwa ikitegemea uchumi wake kwa shirika la ndege zaidi la Ethiopian Airlines na mambo mengine. Ndio maana unaona kuna njaa muda mwingi kwa sababu hawana ardhi ya kulima. Wakaona tutafaidika vipi? Tuna shida kubwa ya umeme kwenye nchi hii. Tuna umeme nusu yake. Yani Ethiopia katika nchi mbili za Afrika ambazo zilikuwa zina shida kubwa zaidi ya umeme, pia Ethiopia walikuwemo. Wakaona tunatakiwa tufaidike na hiki kilichopo. Lakini wakichungulia mikataba inakuwa inawabana zaidi kufanya vile. Wakaona hatuna jinsi ila tuamue kufanya. Na ndio maana unaona mgogoro mkubwa sana umekuja. Lakini mradi uliowekwa na wa Ethiopia kwanza ulipelekwa kwa raia. Huu mradi wa GED wa Ethiopia, Grand Ethiopian Renaissance Dam, ni mradi ambao umegusa raia wa Ethiopia karibu wote. Walishirikishwa kwenye huu mradi kuwa tunataka tufanye mapinduzi ya kiuchumi. Hatuna source nyingine ambayo tunaweza tukapata kwa ajili ya kumaliza uchumi wetu au kuhuisha uchumi wetu zaidi ya shirika la ndege. Lakini tukizalisha angalau tukaweza kupata megawatts hizo 6,000. Walikusudia kuweka 6,500, lakini kwa hali itavyokuwa Ethiopia wametoa kauli yao kuwa watazalisha 5,000 tu katika mitambo 13 ambayo itakuwepo kwenye huu mradi. Megawatts 5,000 za umeme Ethiopia itakuwa imezalisha mara mbili ya umeme uliopo. Maana yake kuwa huu umeme utaozalishwa Ethiopia hawawezi kutumia wao kwa sababu ni mwingi sana ambao kuwa utawatosha. Unakadiriwa kuwa wa Ethiopia milioni 65 watatumia huu umeme, lakini watakuwa na nafasi nzuri ya kwenda kuwauzia majirani. Mfano Sudan, hata mwanzo kabla Misri hajamshawishi sana Sudani kuanza kupinga, alikuwa kaisha kubaliana na Ethiopia kwa sababu alijua nitapata umeme wa bei rahisi kwa kutoka Ethiopia. Manake kuwa umeme huu unaweza kuuzwa Sudan, ukapelekwa Sudan Kusini, lakini pia hata kupeleka Misri unaweza kwenda, lakini hauko mbali kwenda Eritrea pia umeme unaweza ukauzwa. Hapo ndio Ethiopia hesabu zao kuwa tutakuja kufaidika na kuhuisha uchumi wetu kupitia bwawa hili, kwa sababu umeme tutauzalisha ni umeme mwingi sana ambao kuwa tutauza kwenye nchi jirani na kujaribu kunyanyua uchumi wetu. Hiyo ndio itavyokuwa.
Waethiopia wanaonekana kuungana katika mradi huu. Vipi kuhusiana na nchi ambazo pia wanatumia mto Nile ama wananufaika na mto Nile, mtazamo wao katika mradi huu wa Ethiopia?
Kwa mradi wa Ethiopia, kwa nchi ambazo za mfano za White Nile hazikuwa sana zinafanya labda kuichukia Ethiopia kuhusu mradi huu. Mfano sisi huku Rwanda, Burundi, Kongo na nini, kwa sababu hatuna athari yoyote na mradi wa Ethiopia. Manake haujagusa kwetu. Athari au faida za mradi huu zinakwenda kugusa nchi mbili tu, Sudan na Misri. Ikiwa kina cha maji kitashuka, kwa sababu wa Ethiopia watahitaji kujaza lita za ujazo ambazo zitakwenda karibu bilioni 76 kukamilisha bwawa lote kulijaza. Lakini kama wataamua kujaza kwa pamoja, athari ni kubwa zaidi kwa Misri. Yani Misri atapata athari kubwa zaidi. Kwa hiyo wamekuwa wakisubiri kipindi cha masika ambapo mvua zinakuwa zinamwaga maji ya kutosha, ndio wanaanza kujaza yale maji taratibu taratibu. Mfano wamejaza kuanzia mwaka 2020, 2021 na sasa wamewasha mashine moja ya megawatts 375 jana. Hapo wamejaza kidogo, lakini wataendelea kujaza kwa muda. Angalia mjazo wao wa miaka miwili 2021, athari iliyokwenda Misri zaidi ya watu milioni 5 walikosa. Yani imeathiri watu milioni 5 kwa Misri. Kwa hiyo Misri ndio maana inalalamika sana kwa Ethiopia kuendelea kujaza maji. Lakini wameshindwa kukaa kwenye meza sasa tupate mwafaka kuwa tufanye njia zipi, tujaze vipi kwa spidi ipi ili athari isiende kule. Sudani Alikuwa na athari. Kuna wakati alifurahi kuwa Ethiopia ijaze maji kwenye bwawa kwa sababu Sudani ilikuwa inakumbana na mafuriko makubwa sana ya kutoka Blue Nile kila mwaka. Kitendo cha kujaza ilikuwa inapunguza mafuriko kwa Sudani, lakini unajaza kwa kiasi gani? Ukizidisha na yeye anakosa maji moja kwa moja. Kwa hiyo athari iliyoenda Misri kwa miaka hii miwili, hata Sudani imewakumba kiasi walipata ukame, kwa sababu Ethiopia inaonekana alijaza kwa kiwango ambacho ni kikubwa zaidi. Maanake nini? Kuwa Misri, Sudani ni lazima wakae na Ethiopia, tuzungumze kuwa tutajaza kwa kiwango gani, kwa muda gani, angalau tuweze kupunguza makali ya athari ya kwenda upande wa pili.
Tukiachana na hili sakata la mradi huu wa kutengeneza umeme wa Ethiopia, Tanzania ambapo asilimia kubwa ya ziwa Victoria ndio liko Tanzania na ndio chanzo kikuu na unajua kumekuwa na mjadala kwamba ni kipi hasa chanzo cha mto Nile.
kabisa, Mto Nile, sahihi.
Lakini wataalamu wengi wanakubaliana kwamba ni ziwa Victoria, japo wapo watu ambao wanataja sehemu nyingine kama ndio chanzo. Lakini Tanzania yenyewe mpaka sasa imenufaika vipi na mto Nile?
Kwa Tanzania bado hatujanufaika kwa kiwango hicho, kwa sababu tu pia kwanza asili ya ule mto hautokei kwetu moja kwa moja. Sisi ni chanzo ambacho unaweza kusema tunaziwa, lakini ukiangalia kuwa ile source ambapo kuwa yani unaweza kusema kuwa ile main source ambayo inaanza ya kutokea Nile inaanzia Uganda na kupitia Jinja. Kwa hiyo sisi kiasili ukiambia mto Nile umepita kwetu haupo, ila sisi ni source kwa sababu ziwa letu limevuka mpaka, limekwenda huko nje, lakini ukubwa wa ziwa, kwa sababu hili ziwa limegusa nchi tatu, Kenya, Uganda na Tanzania, ukubwa wa hili ziwa kwetu ni kubwa kuliko kote. Kenya wana eneo dogo sana la ziwa, na Uganda pia wana eneo dogo, sisi tuna eneo kubwa zaidi. Kwa hiyo sisi kufaidika na huu mradi hatujafaidika kabisa na Nile, naweza kusema kuwa hatujafaidika, lakini sisi ni source, na wao wanaotumia Nile ni lazima waendelee kuwa karibu na sisi, kwa sababu hata sisi tuna matumizi yetu. Faida ambayo tunaweza kusema sisi tumeipata kutoka ziwa Victoria, ambapo hivi sasa tunaona kuwa usambazaji mkubwa wa maji kutoka ziwa Victoria, tuliona maji yalisambazwa kupelekwa Shinyanga, yakapelekwa Tabora, na sasa maji yanasogea hadi kuja Singida, na tunatarajia huenda maji yakafika mpaka Dodoma. Haya ni maji ya ziwa Victoria, maji baridi. Kwa hiyo kuna wakati sisi pia wanatuhofia ambao wanatumia maji ya Nile, kwa sababu kama tutaendelea kusambaza maji yetu, na nchi yetu ni kubwa, kama tutaendelea kusambaza, wao hofu yao ya kina kushuka inaweza ikaongezeka. Lakini wao itabidi wajiandae kukabiliana na hivi vitu. Misri baada ya kuona Ethiopia akaisha anza kuweka na hakuna masikilizano, hakuna maelewano, tayari walitenga bajeti za kutosha. Walitenga zaidi ya bilioni 50 dola kwa mpaka mwaka 2037 kwa ajili tu ya kukabiliana na upungufu wa maji ya mto Nile, kwa sababu ya wakulima wao watakosa kumwagia maji, waanzishe vyanzo vingine, kwa sababu mradi mpya ambao Misri anauanzisha ni kuanza kusafisha maji ya bahari ya Mediterranean, kutoa chumvi, kuweka maji baridi, kuwarudishia wakulima ambao watakuwa na upungufu wa maji kutoka mto Nile. Kwa hiyo tayari hawa wanakabiliana na upungufu huo. Sasa sisi faida yetu tulioipata ni kwa ziwa letu, kwa sababu hatuna ule mto Nile kabisa ambao unapita kwenye ardhi yetu.
Sawa, nikukumbushe tena kwamba leo unafanyika mkutano mkubwa kabisa, mkutano ambao unalenga kujadili namna ambavyo hizi nchi zinanufaika na mto Nile, na mwenzetu atakuwa hapo muda si mrefu kuweza kutupa picha ya kile ambacho kinafanyika. Makamu wa Rais atawakaribisha wawakilishi kutoka katika nchi hizi zote ambazo mto Nile unapita, Tanzania, Kenya, Uganda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rwanda, Ethiopia, Sudan, Sudan Kusini na Misri yenyewe. Tuweze kuona nini ambacho kinajadiliwa pale, na pengine baada ya mkutano huu tutarajia nini ambacho kitatokea. Je, ni kwa kiasi gani sasa tutaweza kunufaika na mto Nile huu ambao chanzo chake tunakubaliana kwamba ni katika ziwa Victoria, na huu ndio mto ambao ni mrefu kuliko yote duniani. Lakini kabla tujaangalia pale kwenye mkutano, Rahbi, unazungumziaje hali sasa ya kukaa hizi nchi ambazo mto Nile unapita na hii initiative ama hii jumuiya ambayo kimsingi ilianzia Tanzania, na huu ni mkutano wa 16, maanake ni kwamba imekuwepo mikutano mingine nyuma 15, mazungumzo yamefanyika na yanaendelea kufanyika.
Nini athari za mazungumzo kama haya?
Hakuna athari yoyote inaweza kupatikana kwenye mazungumzo, ila inaweza ikawapa faida ya mazungumzo ikiwa wataamua kukaa. Ni lazima mkubaliane kuwa hiki kitu ni chetu wote. Yaani licha ya kuwa sisi unaanzia kwetu, lakini umepita kwa wengine. Kila ambaye mto huu umepita ana faida na hasara ambayo anatakiwa. Kwa hiyo mnaulindaje kwa vizazi na vizazi? Tunafaidikaje wote kwa pamoja? Maana yake kuwa kama mtaanza kusuguana nyinyi kwa nyinyi, uhai wa Nile hautakuwepo. Maana yake Misri wana kauli yao, wanasema bila Nile hakuna Misri. Sasa na bila ziwa Victoria hakuna Nile. Bila baadhi ya nchi hakuna Nile. Sasa ni lazima nchi 10 zote zikae kwa pamoja na wawe na kauli, waangalie kila nchi itafaidika kwa namna gani na mto huu. Kama wewe Misri tayari tangu miaka ya 1800 na kitu unafaidika, na kuanzia miaka 1900 na kitu tayari una mabwawa matatu ambayo yanazalisha umeme kupitia hiyo Nile. Basi kama unahisi wenzako kuwa wakigusa yale maji utapata hasara wewe huku, kwa sababu wewe ni dola kubwa na fedha unazo, wape chanzo kingine ambacho kuwa na wao waseme kuwa hiki ni kama fidia ya sisi kutogusa hii Nile, kwa sababu hii Nile tukiigusa inaenda kuwaathiri zaidi wenzetu kule mbele ambao wao wana mahitaji makubwa sana na hiki kitu. Lakini sisi kupitia hii Nile tumefaidika kupitia hapa, yani tumepewa hiki kama fidia ya kutogusa hapa. Maanake kuwa na sisi tutalinda kile chanzo angalau kisiende kuwadhuru kule wengine, kwa sababu wao walitupa mbadala wa hiki, wakatupa kitu kingine. Hilo linawezekana pia.
Naam, shukrani sana Rahbi. Na sasa tuangalie mazungumzo haya ambayo yanafanyika nchini Tanzania ikikutanisha nchi hizi. Mwenzetu David Wakarungi yupo katika mkutano huo kujadili fursa za bonde la mto Nile ambao unafanyika Dar es Salaam, Tanzania. David Wakarungi, kama unanisikia, karibu sana. Naam, David Wakarungi, kama unanipata, karibu na uweze kuendelea. Naona bado hajawa tayari, lakini muda si mrefu tutaweza kuona kile.
Na mgeni rasmi ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Naam.
Philip Mpango, lakini pia
Wa bonde la mto Nile. Kama unavyoweza kuona, makamu wa rais anatembelea vibanda tofauti ambavyo viko hapa na akielezewa wanakuja hapo katika kibanda cha
Ukumbi, lakini kwa sasa hivi ni nje ya ukumbi huu na wadau wote wa maji.
afisa pale akitoa maelekezo kuhusiana na hiki kinachoendelea hapa, lakini pia wapo wadau mbalimbali wa maji ambao nao wapo hapa wakiadhimisha siku hii ya bonde la mto Nile, na pamoja na mambo mengine. Tusikilize maelezo yanayoendelea hapa, tuko live, tusikilize.
Miti kule kwenye catchment areas ili huu mto usikauke. Alafu wale wanaolima mipunga hiyo wanaondoa maji kwenye mto. Sawa? Haya.
Ndio tunaendelea katika banda lingine kutoka banda la Wizara ya Maji. Sasa tuko katika banda la Rural Water Supply and Sanitation Agency, RUWASA, wakala wa maji vijijini, na hapa tusikie maelezo yanayotolewa.
Ambao majukumu yetu makubwa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni kutafuta vyanzo vya maji kwa maana ya shughuli za uchimbaji wa visima, ujenzi wa mabwawa na ujenzi wa miundombinu ya maji katika maeneo mbalimbali ya vijiji. Ya Buhigwe ambao ulibahatika kuweza kuzindua, lakini
Wapi? Mnanila.
Mnanila.
Nyewe wachokozi.
Ndio mtazamaji, ni
Wananchi wetu ni wafugaji. Ndio, huko vijijini. Na mfano ni Dodoma. Na mpango gani kuwapatia wafugaji maji? Hiyo na waachieni.
Naam, ni makamu wa rais Dr. Philip Mpango akiwa ndio mgeni rasmi katika mkutano huo.
Tunaomba radhi pia kwa kukatika kwa mawasiliano, lakini mambo yatakapokuwa sawa tutarejea hapo kwake David Wakarungi kuzungumza zaidi na wadau kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, lakini mkutano huo ambao Tanzania ndo mwenyeji, lakini utawakutanisha pia wadau mbalimbali wa sekta ya maji kutoka ndani na nje ya nchi. Tunafahamu pia kumekuwepo na changamoto ya maji katika maeneo kadhaa nchini Tanzania, namna ambavyo bonde la mto Nile linatumika kama fursa, kama sehemu pia ya kutatua changamoto hizi za maji hapa nchini. Kuna swala la usambazaji wa maji ulikuwa unalizungumzia hapo, na kuna baadhi ya maeneo ya vijijini hapa Tanzania ambayo hata maji ya kunywa pia na yenyewe ni changamoto. Kuna namna yoyote ambayo hii inaweza kutumika kama fursa ya kumaliza tatizo la maji, na kwamba pengine huenda watu wengi wanashangaa kwamba tuna mto mkubwa kuliko yote duniani huko Afrika na unapita katika nchi hizi, miongoni mwake ni Tanzania, lakini bado tuna changamoto ya kupata hata maji ya kunywa.
Unajua, tukijaribu kufananisha baadhi ya nchi ambazo zimetuzunguka na sisi tunaweza tusigundue kitu, lakini kwa sisi tumepiga hatua kubwa sana kwenye suala la maji. Tuko mbele sana. Manake tusitake kujifananisha na Ulaya zaidi, tujifananishe na majirani zetu. Wanasema ukitaka kujiangalia ulipo, usimwangalie aliye mbele yako, muangalie aliye nyuma yako yukoje. Kwa hiyo kwenye suala la maji kiasi kikubwa kwa miaka 20 iliyopita tumepiga hatua kubwa sana, lakini japokuwa bado spidi inatakiwa iongezwe. Mfano sisi hatutumii kabisa mto kama labda mto Nile, kama mfano maji sisi tunatumia maji ya Ruvu na hapa, na sasa tunategemea maji kutoka ziwa Victoria, lakini tuna maziwa mengine ambayo tunayo sisi hapa makubwa tu pia yangeweza kusambaza maji baridi pia. Nadhani tutumie fursa hizo ambazo zipo, lakini kwenye upande wa maji mimi sina lawama kabisa kwa nchi yangu kwa sababu naona kazi ambayo inafanyika kwenye masuala ya maji. Zamani sisi wenyewe tukiishi Dar es Salaam hapa, watu wa Kimara nadhani unakumbuka adhabu ya maji na Tabata ilikuwa kubwa sana, lakini leo tunazungumza mara chache sana ambapo maji yanakuwa yanakatwa. Ni mara chache. Kwa hiyo kwenye swala la maji sisi tukijifananisha na hawa majirani zetu ambao hata Nile imepita kwao, sisi bado tuna nafuu sana ambayo inawazidi mbali kabisa wale wengine.
Naam, kabla tujaendelea, wakati tukio hili likiwa linaendelea, majira ya saa 4 kamili asubuhi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan atakuwa katika sherehe za jubilei ya miaka 25 ya Mhashamu Askofu Severin Niwemugizi, na atakuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya jubilei ya miaka 25 ya Mhashamu Baba Askofu Severin Niwemugizi, askofu wa Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara. Matangazo ambayo pia yatakujia moja kwa moja kupitia UTV. Lakini pia kwa sasa kinachoendelea katika ukumbi wa Mlimani City hapa Dar es Salaam ni mkutano huo wa kujadili fursa za bonde la mto Nile. Naam. Tumeona umezungumzia hapo kuhusiana na usambazaji wa maji na ukasema kwamba kutakuwa na hofu pia kama maji Tanzania itaanza sasa kusambaza maji ya Ziwa Victoria katika maeneo mbalimbali nchini na kupanua wigo wa usambazaji wa hayo maji. Sasa nini kinatakiwa kufanyika? Je, tuendelee kutumia haya maji ya Ziwa Victoria? Haiwezi kuathiri kwa namna moja ama nyingine ikiwa hiki ni chanzo cha mto Nile?
Kwa hili na sisi tutaomba watusamehe kwa sababu tufaidike na chetu tulichonacho, na bado mimi naamini kuwa Ziwa Victoria ni ziwa kubwa sana. Kwa utiririshaji wa maji wa mto Nile tu na matumizi yetu sisi ni vigumu sana kupunguza kile kina cha maji, kwa sababu Victoria pia inapokea maji kila mwaka kutoka kwenye vyanzo vingine vingi tu vya mito mingi ambayo inakuwa inatiririsha maji kupeleka Ziwa Victoria, mto Kagera, mito mingi sana ambayo inamwaga maji kutoka Ziwa Victoria. Kwa sababu maana yake nini? Kuwa kama kwa siku inaweza ikatoa mamilioni ya lita, basi pia inapokea mamilioni ya lita. Maana yake nini? Hofu ya kupungua kwa maji si kubwa kiasi hicho. Na ukubwa wa nchi yetu, sisi ni nchi kubwa lakini pia si nchi yenye idadi ya watu wengi sana ambao tuseme kuwa tuna matumizi makubwa sana ya maji. Maana yake nini? Sisi hatuna kilimo cha umwagiliaji ambacho ndio labda kingekuwa kina matumizi makubwa zaidi ya maji. Maji ambayo sisi tunayatumia ni maji ya majumbani tu.
Kila mmoja anatumia lita 500, lita 300. Kwa hiyo ni maji kiasi kidogo sana ukilinganisha na wao, ambapo kuwa kama mfano Misri anavyotumia, anatumia maji mengi sana kwa sababu Misri ni mlimaji mkubwa wa ngano pamoja na Sudan. Kote wanakolima wanatumia maji ya mto Nile. Wao wana matumizi makubwa zaidi ya maji kuliko sisi. Sisi matumizi yetu ni ya wastani sana. Naona kabisa kuwa usambazaji wetu wa maji, hata kama tutaendelea kusambaza maji kwa kutoka Ziwa Victoria, bado tutakuwa hatuna athari yoyote kubwa ambayo itaenda moja kwa moja kwenye Nile, isipokuwa ni kwa kiwango kidogo sana, au inakuwa ni hofu zaidi kuliko athari, ndio naweza kuiona.
Ushirikiano huu ambao unaonekana kwa nchi ambazo mto Nile unapita, unadhani pale ambapo wanaendelea kujiimarisha kwa namna mbalimbali ikiwemo kukutana, unaweza pia ukafikia wakati sasa nchi zote hizi pengine zinanufaika na mto huu?
Ikiwa zitaondoa ubinafsi, kama nchi zitakutana na kila nchi ikajali maslahi ya nchi nyingine na maslahi yao, tunaweza kufika lengo. Lakini kama kila nchi itakwenda na ajenda yake kuwa inajitazama nafsi yake tu yenyewe, hatuwezi kufika kokote, na matokeo yake ndio itakuwa kuwa kila nchi itakuwa ikijiamulia kufanya matumizi inayochoona kupitia yale maji. Kama tumeshuhudia hii miaka ya karibuni kuwa nchi zinaamua tu, hapana, mimi natumia, itafanya nini? Unabishana na huyu na huyu anakataa, lakini unasema haiwezekani, nitatumia. Hii yote ni kwa sababu mawasiliano yamekosekana na mikutano inakuwa imekosekana ya kukutanisha wadau wote wanaohusika na hilo swala. Manake kama wanakutana na kufanya mijadala ya pamoja kuwa bwana, kuna swala fulani natakiwa tufanye, itakuwa tutafaidika vipi? Ikiwa hamtaki kufanya mawasiliano, lazima mtavunja uhusiano. Lakini kama mnafanya mawasiliano ya pamoja bila ubinafsi na bila kupendelea upande mmoja, kwa sababu hiki kitu ni chetu wote, lazima tufaidike nacho. Mkifanya hivyo, hakutakuwa na mgogoro.
Naam, shukran sana Ibrahim Rahbi kwa uchambuzi huo kuhusiana na fursa za bonde la mto Nile. Lakini bado mawasiliano ya toka kule unapofanyika mkutano hayajawa sawa sawia, lakini atakapokuwa sawa tutaweza kukuletea walau kwa muhtasari tu kile ambacho kinaendelea pale ambapo mwenzetu David Wakarungi yuko pale. Lakini hapa nakushukuru pia kwa uchambuzi ambao tumeupata kutoka kwako kuhusiana na hili. Tunahitimisha hivi, lakini kabla ya kumaliza tuangalie kama sasa mawasiliano yamekaa sawa. David Wakarungi, bila shaka unanisikia sasa na karibu endelee.
Asante, good luck. Shukran sana, good luck. Na hapa tupo katika jengo la Mlimani City kama nilivyokueleza, sehemu ambako kunafanyika maadhimisho ya siku ya bonde la mto Nile mwaka 2022, na mgeni rasmi hapa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, kama ambavyo anaendelea kukagua mabanda pale, na nilikueleza awali kwamba kuna mawaziri kadhaa ambao wamefika hapa, lakini mawaziri takriban 10 wa wizara za maji kutoka nchi 10 ambazo ni wadau wa bonde la mto Nile. Kuna mambo kadhaa ambayo yatawasilishwa hapa. Endelea kufuatilia UTV na Morning Trumpet kwa jumla, tutaendelea kukujuza. Sisi bado tumetia kambi hapa kujua nini kinaendelea. Good luck kwenu.
Naam, shukran sana. Tutaweza kufahamu baadaye kidogo wakati tunaendelea na matangazo haya, pengine kama atampata waziri ama kiongozi yote wa Wizara ya Maji kuweza kuzungumza naye. Lakini kwa sasa tupate mapumziko mafupi, muda si mrefu tutakuwa hapa kutakia heri ya siku ya kuzaliwa wewe ambaye leo ni siku yako ya kuzaliwa.